Represented on campus.
Kuna mataifa zaidi ya 140 ambayo yako pale katika viunga vya kile chuo ambacho ninatumika mahali pale Oral Roberts.
We receive young people from all around the world.
Tunawapata vijana au tunapokea vijana wengi kutoka karibia sehemu mbalimbali au sehemu yote ya duniani.
So I get to pastor students from every continent.
Kwa hiyo nimepata neema ya kuwachunga au kuwahudumia vijana kutoka karibia mabara yote.
And I can tell you this one thing for sure.
Na naweza kuambia jambo moja kwa uhakika au kwa uthabiti kabisa.
The next generation is hungry for a move of God.
Kizazi kijacho kina kiu, kina shauku kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mambo ya Mungu, kwa ajili ya vitu vya kimungu.
They are hungry and they need someone to give them the truth.
Wana kiu, wana shauku na njaa, na wanahitaji mtu ambaye atawapa hiyo kweli, atawekeza hiyo kweli ndani yao.
This is where you come in.
Na hapa ndipo ambapo wewe unaingia hapo, au ndipo ambapo wewe unatakiwa sasa.
You are the bridge that God wants to use to reach the next generation.
Sasa wewe ni daraja ambalo Mungu anakutaka ili aweze kuligusa na kulifikia kile kizazi kijacho.
Some people think maybe I'm too old to reach the next generation.
Unajua, wakati mwingine watu wengine wanafikiria kwamba yamkini mimi ni mtu mzima sana kuweza kufikia kizazi kijacho.
Some people may think I don't look like the next generation.
Mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa mtazamo na mwonekano sipatikani kama mtu anayefaa kwa ajili ya kizazi kijacho.
Some people may think I don't understand the next generation.
Mtu mwingine anaweza akasema sifikiri, siwaelewi vizuri kizazi kijacho.
But I have good news for you.
Lakini na habari njema kwa ajili yako.
The Holy Spirit will teach you.
Roho Mtakatifu atakufundisha.
The Holy Spirit will show you special ways.
Roho Mtakatifu atakuonyesha njia maalum za kuwafikia.
And just as Moses passed the baton to Joshua,
Kama vile ambavyo Musa aliweza kuachilia ile uongozi kwa Yoshua,
so you too can pass the baton to the next generation.
na wewe pia unaweza ukarithisha ile fimbo ya uongozi kwa kizazi kinachofuata.
So for today and the next couple of days,
Kwa hiyo kuanzia leo na siku kadhaa zijazo,
I want to give you strategies and ideas
nataka nitoe mikakati na mawazo
so that when you meet with the next generation,
ili sasa unapokutana au kugongana na watu wa kizazi kijacho,
you have ideas and strategies.
una mikakati, lakini pia una maono au una mipango au una mawazo kwa ajili ya jambo hilo.
You have ways to disciple them and empower them.
Una namna ya kuweza kuwafundisha au kuwafanya kuwa wanafunzi na pia kuwawezesha.
Let me tell you a little bit about my story.
Hebu ngoja kwanza nikueleze habari kidogo kwa inayonihusu mimi.
But first, I want to read one scripture.
Lakini kabla ya hapo nataka tusome au usome andiko moja.
And this will be the scripture we focus on this morning.
Na hilo ndilo andiko ambalo tutaenda kuliangalia asubuhi ya leo.
John 15:16.
Kitabu cha Yohana sura ile ya 15 na mstari wa 16.
Jesus is speaking to his disciples.
Yesu Kristo hapa alikuwa akiongea na wanafunzi wake.
I will read it and then you read.
Okay, anasema kwamba atasoma alafu na mimi nitafuatia.
John 15:16 says, "You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go bear fruit, fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you."
Okay. Yohana 15:16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
This is a verse that has marked my life.
Hili sasa ni andiko ambalo kwa kweli limeugusa sana moyo wangu au maisha yangu.
Since I was a small boy, I grew up in the church.
Tangu nilipokuwa mdogo kabisa, mimi nilikulia maisha ya kanisani au katika mambo ya kanisani.
But when I became a teenager, a youth,
Lakini nilipokuwa nimekuwa katika ule umri wa ujana ule wa miaka 10 na chipukizi,
I began to be enticed, be drawn by the things of this world,
Nilipata sasa, nilikuwa ni mtu ninayeshawishiwa au ninavutwa sana na mambo ya dunia hii.
to be popular with my friends.
Nilikuwa napenda kuwa mtu maarufu mbele ya rafiki zangu.
I began to chase girls and not God.
Na hapa sasa nikawa ni mtu ambaye ninawakimbiza wadada, ninawapenda wadada na si kumtafuta Mungu.
I played basketball,
Nikawa ni kijana ambaye napenda sana kucheza ule mpira wa vikapu.
and I wanted glory for myself.
Na nilikuwa napenda sana utukufu au kupata ile hali ya kupendwa na kutukuzwa na watu wengine.
I didn't want to do the things of God.
Sikuwa napenda kufanya mambo ya Mungu.
I came to church on Sunday,
Nilikuwa nakwenda kanisani siku ya Jumapili,
but then during the week, I did not want to.
lakini katikati ya juma sikujishughulisha kabisa na mambo hayo.
Perhaps this sounds like some youth in your church.
Inawezekana haya ni mambo yanayofanana na ya vijana katika kanisa lako.
They come to church on Sunday because they must,
Wanakuja kanisani siku ya Jumapili kwa sababu ni kama lazima wanatakiwa kufanya hivyo,
but they don't have a passion for God during the week.
lakini hawana ile shauku ya Mungu wakati kati ya juma au katika siku za katikati ya wiki.
But all of this changed for me one day.
Lakini haya mambo, hili jambo lilibadilika siku moja ndani ya moyo wangu.
I had an encounter with Jesus that changed my life.
Nilikutana na Yesu ambaye alibadilisha au aleta badiliko katika maisha yangu.
I was at a youth conference,
Nilikuwa katika kambi au kongamano la vijana.
thousands of young people.
Kulikuwa na maelfu ya vijana.
And there I was in the back row.
Na mimi nilikuwa kule kabisa, kule nyuma kabisa.
I was there singing the songs.
Nilikuwa kule nyuma nikiimba wimbo.
I listened to the sermons,
Nilikuwa nasikiliza pia yale mafundisho au mahubiri.
but my heart was cold.
Lakini moyo wangu ulikuwa baridi.
But I remember in the middle of one message,
Lakini nakumbuka katikati ya mahubiri fulani,
a pastor spoke about God wanting to use the next generation.
mahubiri alikuwa anasema kwamba mchungaji alikuwa anahubiri ya kwamba Mungu anataka kuwatumia watu kwa ajili ya kizazi kijacho au watu wa kizazi kijacho.
But he gave a challenge to the young people.
Lakini akawa ametoa changamoto kwa vijana waliokuwepo mahali pale.
He said, if you want to serve God,
Akasema kama unataka kumtumikia Mungu,
you cannot serve the things of this world.
huwezi ukawa umeshikamana au kutumika na vitu vya dunia hii.
He said, you must make a choice.
Akasema ya kupasa ufanye uchaguzi.
He said, if you come to God, he will choose you.
Na kama utakuja kwa Mungu, yeye atakuchagua wewe.
He will appoint you.
Na yeye atakuweka maalum
And he will anoint you to do great works.
na atakupaka mafuta kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa.
But you must repent of the things of this world.
Lakini ni lazima utubu na kuachana na vitu vya dunia hii.
And I remember the Holy Spirit marking my heart.
Na ninakumbuka kwa uhakika kabisa Roho Mtakatifu akiweka alama ndani ya moyo wangu.
I remember being in the back row.
Ninakumbuka kabisa kwamba nilikuwa kwenye ile mistari ya nyuma,
But when the preacher said to come to the front,
lakini mhubiri aliposema sasa na mje mbele au uje mbele, nilikuta ninakimbia kwenda kule kwenye madhabahu.
I ran to the altar because I understood for the first time
Kwa sababu nilielewa kabisa kutokea mwanzo
that the anointing for the next generation
kwa sababu kwamba upako kwa ajili ya kizazi kijacho
comes when the next generation submits to God.
unakuja pamoja au unakuja juu ya kizazi kile kijacho kujiweka chini ya Bwana au kunyenyekea chini ya Mungu mwenyewe.
I believe the same can happen for the young people in your church,
Ninaamini jambo hilo linaweza kutokea kwa vijana waliopo katika kanisa lako,
that your altar will be filled with young people.
ya kwamba ile madhabahu au kule mimbari itajazwa na vijana hawa.
When I was there at the altar,
Nilipokuwa pale mbele pale kwenye madhabahu au kwenye mimbari, nilipokuja pale mbele,
the Holy Spirit met with me.
Roho Mtakatifu alikutana au alinigusa.
I remember weeping.
Ninakumbuka nilianza kulia.
And I was a guy, we don't like to cry.
Na najua kama mnavyofahamu wanaume huwa hatupendi kulia, sio watu wa machozi machozi.
But the tenderness of the Holy Spirit touched my heart.
Lakini ule mguso wa ubichi wa Roho Mtakatifu ulinigusa.
And in that moment, my life was changed.
Na kutokea wakati huo, wakati ule maisha yangu yalibadilika kabisa.
Soon after, I received the baptism of the Holy Spirit.
Mara baada ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
I spoke in tongues for the first time.
Na hapo nikaanza kunena kwa lugha kwa mara ya kwanza.
I began receiving prophetic words to give to people.
Nikaanza kupata lile neno la kinabii kwa ajili ya kuwapa watu.
I could see the Lord touching my life.
Nikaanza kuona Bwana akigusa maisha yangu.
And I want to tell you something about the next generation.
Nataka nikwambie kitu fulani kuhusu kizazi kijacho.
The Lord wants to use them.
Mungu Bwana anataka kuwatumia.
There is something that can come upon this next generation that will change the world.
Kuna kitu ambacho kinaweza kuja katika kizazi na kikabadilisha ulimwengu mzima.
Let me tell you what happened next in my story.
Ngoja nikueleze nini kilitokea katika historia yangu au katika simulizi zangu.
I went to Oral Roberts University as a student.
Nilikwenda katika hiki chuo kikuu cha Oral Roberts kama mwanafunzi.
The Lord began to develop my leadership.
Na pale Mungu akaanza kuendeleza uongozi wangu au kile kipawa cha uongozi.
He sent me on missions trips across the world.
Akaanza sasa kutoa fursa za mimi kutembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya umisheni.
I preached the gospel in South Africa.
Nikakuta nimeenda kuhubiri injili kule Afrika Kusini.
I preached the gospel in India.
Nikahubiri injili kule India.
I would preach the gospel in Haiti and Costa Rica.
Nikahubiri injili kule Haiti na kule Costa Rica.
Me, just a young man.
Mimi kama kijana mdogo
I didn't know everything. I didn't have a pastoral training.
sikuwa nafahamu vitu vingi, sikuwa na yale mafunzo ya kichungaji,
But the Holy Spirit came upon me.
lakini Roho Mtakatifu alikuja juu yangu.
All the glory to God.
Kwa hiyo utukufu wote ni kwa Bwana.
I'm nothing special.
Mimi sina kitu chochote maalumu au sina umaalumu wowote ule.
I simply understood one thing.
Niligundua tu kitu kimoja au nilielewa tu kitu kimoja.
Just as the Apostle John writes,
Kama ambavyo Mtume Yohana anaandika,
He chose me.
yeye alinichagua, yeye aliniweka mimi, na yeye amenipaka mafuta mimi
He appointed me. He has anointed me to go and bear fruit that will last.
kwenda kuzaa matunda yatakayodumu au yatakayokaa.
This is the potential of the next generation.
Na hii ndiyo nguvu na uweza uliopo kwa kizazi kijacho.
The next generation is not competition for you.
Unajua kizazi kijacho hakipo kwa ajili ya kushindana na wewe au hakina ushindani na wewe.
The next generation isn't here to take away your position.
Na kizazi kijacho hakipo hapa kwa ajili ya kuchukua fursa yako, wadhifa wako au cheo chako.
The next generation is to be an extension of your ministry.
Unajua kizazi kijacho ni mwendelezo wa ile huduma na mambo ambayo Mungu amewekeza ndani yako.
We see this with Jesus and his disciples.
Unajua tunajifunza haya au tunaona haya kwa Yesu na wanafunzi wake.
As Jesus discipled 12 next generation,
Kama vile ambavyo Yesu Kristo aliwafundisha na kuwekeza kwa watu 12 wa kizazi kijacho,
he sent them to disciple others.
na aliwatuma hawa kwenda kuwafundisha watu wengine.
And this is what we must understand about the next generation.
Na hiki ndicho ambacho tunapaswa kuelewa kwa ajili ya kizazi kijacho.
They want to be sent. They want to go.
Wao wana kiu na shauku ya kwenda, wanahitaji kupelekwa.
They want to preach. They want to share God's word.
Wanataka kuhubiri, wanataka kushirikisha au wanataka kushuhudia neno la Mungu.
They want to walk in the purpose of God for their life.
Wanataka kutembea katika uwepo wa Mungu kwa ajili ya maisha yao na kizazi kile walichopo.
And there are two options for them.
Na hapa kuna mambo mawili au chaguzi mbili kwao.
They can go with blessing,
Wanaweza wakaenda na baraka
or they can go alone.
au wanaweza wakaenda peke yao.
They can go with covering and anointing,
Wanaweza wakaenda na upako wa Roho Mtakatifu au wakiwa wanatambuliwa na watu wa kizazi kilichopita, wazee kama nyinyi au watu wazima kama nyinyi,
or they will go isolated and with no power.
au wanaweza wakaenda wenyewe wakiwa wametengwa pasipo kuwezeshwa au kutambuliwa na watu ambao waliwatangulia kama sisi, mimi na wewe.
And it is our job as pastors and leaders
Na sasa ni jukumu letu, ni wajibu wetu kama viongozi, kama wachungaji,
to disciple them and equip them,
ili sasa kuweza kuwafundisha, kuwafanya kuwa wanafunzi na kuwawezesha waweze kuifanya hiyo kazi
and then to empower them to fulfill the Great Commission.
na kuwawezesha kuweza kutimiza lile agizo kuu.
At the age of 22 years old,
Unajua, katika umri wa miaka 22
I graduated from university.
nikawa nimehitimu kutoka katika chuo kikuu, Na nikawa nimeoa wakati huo.
I got married. And I became a youth minister.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa ni mtumishi kwa ajili ya vijana au mchungaji wa vijana.
I spoke at conferences and churches.
Nikawa ninaenda ninazungumza kwenye makongamano na kwenye makanisa.
I would call the next generation to go and to preach.
Na nikawa ninawaita na kuwahimiza kizazi kijacho kutoka na kwenda kuhubiri na kufundisha.
And then one day, I received a call
Na siku moja nikawa nimepokea simu au mwito.
from the president of ORU, Dr. Wilson.
Na nikawa nimepata wito kutoka kwa Dr. Wilson.
And he said, I need you to come to ORU.
Anasema nataka wewe uje hapa katika chuo kikuu cha Oral Roberts.
I need you to raise up the next generation here at ORU.
Ninaomba sasa wewe unisaidie kuinua kizazi kijacho katika chuo kikuu hiki cha Oral Roberts.
So my wife and I went to ORU to become pastors.
Kwa hiyo mimi na mke wangu tukawa tumeenda katika kile chuo cha Oral Roberts kwa ajili ya kwenda kuchunga wale vijana.
I now get to speak to thousands of young people every week.
Kwa hiyo sasa nikawa ni mtu ambaye ninazungumza na maelfu ya vijana kila wiki.
We send students on mission trips all around the world.
Na tumekuwa tukiwapeleka wanafunzi kwenda katika umisheni karibia duniani kote.
We sent hundreds of students to over 35 nations.
Tumekuwa tukipeleka mamia ya wanafunzi katika kama karibia katika nchi 35 hivi.
Just this summer, we saw hundreds of salvations.
Yaani katika tu majira haya ya kiangazi tuliona watu wengi wakienda na watu wengi wakiokoka.
But it wasn't me preaching.
Lakini haikuwa ni mimi niliyekuwa nahubiri,
It wasn't President Wilson preaching.
wala si Rais Wilson aliyekuwa akihubiri.
It was our young people preaching the gospel.
Walikuwa ni wale vijana wadogo ambao tumewawezesha ambao walikuwa wanahubiri huko.
I want you to see this picture.
Nataka sasa muweze kuona taswira au picha hii.
There is Dr. Wilson.
Kwa hiyo hapa juu yuko Dr. Wilson ambaye ni rais wa kile chuo.
And then there's me.
Alafu baada ya hapo nipo mimi.
And then there's all of these young people.
Alafu baada ya hapo kuna hawa vijana wote hawa ambao wako chini yetu.
And because Dr. Wilson trusts me,
Na kwa sababu hiyo Dr. Wilson aliniamini mimi na kunikubali mimi.
and I trust him,
Na mimi ninamwamini na kumkubali yeye.
we get to pour into the next generation.
Kwa hiyo sasa hapo tunaachilia na kuwekeza kwa kizazi kijacho.
And two leaders multiplied to hundreds of young people.
Na hawa viongozi wawili na wanaadhalisha sasa maelfu ya watendakazi.
What could happen in your church?
Nini kinachoweza kutokea katika kanisa lako?
What could happen in your ministry
Ni nini kinachoweza kutokea katika huduma yako?
if the leaders and pastors at your church
Kama viongozi na wachungaji katika kanisa lako
built such a culture
wakatengeneza au kuumba hii tamaduni
that with the trust from leadership,
ambayo sasa ni ile ya kuwa na imani juu ya viongozi wetu,
you could mobilize and empower hundreds of youth?
unaweza ukatengeneza na kuweka mikakati ya kuwawezesha mamia ya vijana,
Your discipleship would be multiplied.
na wanafunzi ule wa kuwafundisha wale watoto utaongezeka sana,
Your reach will be multiplied.
na sasa hivyo utawafikia watu wengi sana.
They will go to places that you cannot go.
Wataweza kwenda katika maeneo ambayo wewe huwezi kufika.
They will talk to people that will not listen to you, but will listen to them.
Wataweza kuongea na watu ambao hawawezi wakakusikiliza wewe, lakini watawasikiliza wao.
They can do it while they play football.
Wanaweza wakaongea mambo haya wanapocheza mipira.
They can do it while they're at school.
Wanaweza wakafanya hivyo wanapokuwa shuleni.
They can do it with their families.
Wanaweza wakafanya hivyo wanapokuwa na familia zao.
They can do it with their friends.
Wanaweza wakafanya hivyo na rafiki zao.
What would happen if we trusted the next generation
Nini kinachoweza kutokea kama tutaweka imani na kuwakubali hawa watoto wa vizazi kijacho
to carry the torch of discipleship
ili kuweza kuchukua ile tochi ya wanafunzi kwenye kizazi chao?
to their generation? I want to give you guys a promise
Nataka niwape nyinyi ahadi fulani.
that just as God chose you,
Kama vile ambavyo Mungu alikuchagua wewe au alituchagua sisi,
you have the opportunity to choose the next generation.
na wewe unayo fursa ya kuweza kuchagua na kuwekeza kwa kizazi kijacho.
I would not be here today
Mimi nisingekuwepo hapa leo
if it wasn't for pastors that trusted me.
kama isingekuwa kwa wale wachungaji walioniona wakaniamini na kuwekeza kwangu.
There's a long list of pastors that have discipled me.
Kuna orodha ya wachungaji wengi ambao wamekuwa wakinichunga na kunisaidia na kuniongoza ili nifike hapa nilipofika.
There's Pastor Jared and Pastor Stephen.
Kuna pastor, kuna mchungaji Jared na kuna mchungaji Stefano.
Pastor David and Pastor Brandon.
Kuna mchungaji David na mchungaji Brandon.
There's Pastor Bobby.
Kuna mchungaji Bobby.
There's President Wilson.
Kuna huyu Rais Wilson.
There is a long list of pastors
Kuna orodha ya wachungaji wengi sana, orodha ndefu,
that have discipled me and put trust in me.
ambao waliniwezesha na kuniamini.
And now I can be here,
Na leo naweza kuwepo mahali hapa
not because I chose me,
si kwa sababu nilijichagua mwenyewe, ni kwa sababu wao walinichagua mimi.
but because they chose me. There was somebody that chose you to do the work of the ministry.
Unajua kuna mtu fulani ambaye alikuchagua wewe ili uweze kufanya hiyo kazi ya Mungu.
Maybe take a moment and remember where you were when you were called to ministry.
Hebu naomba uchukue muda fulani utafakari na kufikiri ni wapi ulikotoka kabla hujaanza huduma au ulipokuwa unaanza huduma, ni wapi ulikotoka, umepitia hatua gani hadi kuja kufikia mahali ulipo.
When you first started ministry,
Pale ulipoanza huduma kwa mara ya kwanza kabisa,
you had so much to learn.
ulikuwa na vitu vingi sana vya kujifunza.
There was so much that you didn't know.
Kuna vitu vingi ambavyo hukufahamu,
But now you are experienced in ministry,
lakini sasa una uzoefu katika huduma
and you have so much wisdom to give to the next generation.
na una hekima na maarifa mengi sana ya kuachilia na kuwekeza kwa kizazi kinachofuata.
I can speak on behalf of the next generation,
Ninaweza nikaongea kwa niaba ya kizazi kijacho.
and I can say we are hungry for your wisdom.
Ninasema kwamba tuna kiu, tuna shauku, tuna njaa ya hekima zenu na busara zenu.
We need your knowledge,
Tunahitaji maarifa yenu.
and we need you to model a life with the Holy Spirit.
Na sisi tunahitaji pia nyinyi muwe kielelezo cha maisha ya kuongozwa na Roho wa Bwana.
I wonder how many of us know young people in our church.
Ninapata shida au ninashangaa kama ni watu wangapi tunawaelewa vizuri vijana waliopo katika makanisa yetu.
When I think about the young people at the university,
Ninapowafikiria, ninapotafakari juu ya wale vijana katika vyuo vikuu au kile chuo kikuu nilichopo,
the Lord highlights names in my mind.
na Roho Mtakatifu huwa anapitisha baadhi ya majina katika ufahamu wangu.
The Holy Spirit highlights people with strong calls on their life.
Na Roho Mtakatifu huwa ananipa ishara ya kutambua watu fulani fulani ambao wana wito mkuu katika maisha yao.
They may not see it in themselves,
Au wanaweza wasijione hivyo wenyewe,
but I see something.
lakini mimi ninaona kitu fulani juu yao.
The Holy Spirit sees something.
Na Roho Mtakatifu anaona kitu fulani.
I want to read this verse again.
Nataka tusome ili andiko tena au mstari tena.
But this time as we read it,
Na sasa wakati unapoendelea kusoma,
I want you to remember when you were called to ministry.
ninaomba utafakari wakati ule wewe ulipokuwa umeitwa kwenye huduma.
Imagine Jesus is speaking directly to you.
Na hebu fikiria, tafakari ya kwamba hapa Yesu Kristo ndiyo anasema moja kwa moja kwako wewe.
John 15, verse 16.
Ile sura ya 15 na mstari wa 16, neno la Bwana linasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mliombalo Baba kwa jina langu awapeni.
None of us are here because we're good enough.
Unajua hakuna hata mmoja wetu aliyepo mahali hapa kwa sababu anatosheleza au ana sifa zote au ana vigezo vyote vinavyotakiwa yeye kutumika.
We are here because he chose us.
Tupo hapa kwa kigezo kimoja tu kwamba yeye alituchagua.
We are here because he appointed us.
Tupo hapa ni kwa sababu yeye alituweka, yeye ametupa wajibu huo.
We are here because by God's grace, he has anointed us.
Tupo hapa kwa sababu kwa neema ya Mungu ametupaka mafuta.
Remember who you were before Jesus.
Hebu kumbuka vile ulivyokuwa kabla Yesu hajakutana na wewe au hajakutana na Yesu.
Remember what Jesus brought you out of.
Na hebu kumbuka, tafakari jinsi ambavyo Yesu amekufikisha hapo ulipo.
Think about who you would be if you didn't have Jesus.
Hebu tafakari ni namna gani ambavyo ungekuwa kama usingeweza kukutana na Yesu Kristo.
There is a compassion we need for the next generation.
Unajua tunahitaji kuwa na huruma fulani kwa ajili ya kizazi kijacho.
I understand they can be frustrating.
Ninafahamu kabisa ya wakati mwingine Wanaweza kuwa ni watu vijana ambao wana usumbufu, wana vitu fulani fulani ambavyo sisi watu wazima tunaweza tusichukuliane nao.
The next generation is very different.
Unajua kizazi kijacho ni wako tofauti sana.
It can be frustrating, annoying.
Wakati mwingine wanaweza kuwa na maudhi, wanaweza kuwa na vitu ambavyo sisi tusivikubali na kuvielewa.
When we try to teach them and disciple them,
Tunapokuwa tunajaribu kuwafundisha na kuwaelekeza,
but they don't seem to submit.
na wanaweza wasionyeshe ile hali ya kuwa chini ya maongozi yetu.
They don't seem to obey.
Wanaweza wasionyeshe ile hali ya kuwa na utii.
And so this is where we need the compassion of Jesus.
Na hapa ndipo ambapo tunahitaji huruma kama ya Yesu Kristo.
Think about how many times Jesus had to be patient with his disciples.
Hebu tafakari ni mara ngapi na namna gani jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa na huruma na kuchukuliana na wanafunzi wake.
So many times Peter made dumb decisions.
Mara kadhaa Petro alifanya maamuzi ya kijinga na vitu visivyoeleweka.
There were times Thomas doubted,
Kuna nyakati ambazo Tomaso yeye alikuwa na mashaka,
and even Judas betrayed him.
na hata Yuda aliweza kumsaliti.
Same is true for many of your young people in your churches.
Ndivyo ilivyo kwa vijana wengi katika kanisa au huduma uliopo.
Some are very stubborn.
Kuna wengi wao ambao ni wajeuri,
Some doubt that the church is real.
na wakati mwingine wapo wale wenye mashaka juu ya kanisa kwamba ili kanisa halipo kwa ajili ya vitu halisi, lipo lipo tu.
Some don't trust the integrity of the church.
Wakati mwingine wapo vijana ambao hawaamini kabisa juu ya uadilifu wa kanisa na watumishi wa Mungu.
And even some have betrayed you and walked away from the church.
Na wapo ambao pia wamekwisha kutoka kabisa katika kanisa na wameenda kufanya mambo mengine.
This is why it is important that we pray
Na ndiyo maana ni muhimu sana ili tuweze kuomba au tuwe ni watu wa maombi,
that as good shepherds of the flock,
kwamba sisi kama wachungaji wazuri wa kundi,
as pastors and leaders,
kama wachungaji na viongozi,
that the Holy Spirit gives us a heart of compassion.
ili kwamba Roho Mtakatifu aweze kutupa ile moyo wa huruma na kuchukuliana nao.
I pray this prayer every day.
Ninaomba ombi hili kila siku.
Lord, give me compassion.
Bwana, ninaomba unipe ile huruma, hali ya kuchukuliana,
Because many times the next generation frustrates me.
kwa sababu mara nyingi sana hawa vijana wa kizazi kijacho huwa wana mambo ambayo ni kero na ambayo yanachosha na mambo ambayo wakati mwingine hayavumiliki.
I pray, Lord, remind me
Huwa naomba Mungu kwamba Mungu nikumbushe
of who I would be without you.
kwamba ni namna gani ningekuwa kama sio wewe kunipata mimi au kunitafuta mimi.
When the next generation feels your compassion,
Wale vijana wa kizazi kijacho watakapoipata na kuhisi ile huruma na kuchukuliana kwako wewe kwao,
it will open the door for them to hear you.
itafungua mlango kwao wao kukusikiliza wewe.
God chose us,
Mungu ametuchagua sisi,
not just to preach,
si tu kuhubiri na si tu kuomba,
not just to pray, but to disciple.
lakini kuwafanya kuwa wanafunzi.
Jesus tells the disciples before he ascends to heaven,
Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla hajapaa kurudi nyumbani kwa Baba mbinguni,
go and make disciples.
enendeni na mkawafanye kuwa wanafunzi au mkafanye wanafunzi.
Just as the Lord chose us,
Kama vile ambavyo Bwana alituchagua sisi,
he is calling us to choose the next generation,
anatuita sasa tuweze kuchagua kizazi kijacho.
even when they are stubborn and hard-headed,
Hata pale wanapokuwa ni wajeuri, ni wakorofi, wana mioyo migumu,
even when they make us angry and upset,
hata pale wanapotukasirisha na kutufanya tunakuwa na hasira au jaziba,
even when we want to be like Jesus and say, get behind me, Satan,
hata pale tunapokuwa katika ile hali ya kutaka hata kuambia nenda nyuma yangu shetani,
he still calls us to have a heart of compassion.
bado anatuita na anatutaka tuwe na moyo wa huruma na moyo wa kuchukuliana na hiki kizazi kijacho.
Amen.
Amen.
You see, it was compassion that took Jesus to the cross.
Unajua ni hali ya huruma ya kuwarehemu watu iliyomfanya Yesu Kristo akapelekwa msalabani.
On that cross, he chose every generation.
Unajua katika ule msalaba Yesu alichagua kila kizazi.
He chose you.
Akakuchagua wewe.
He chose the young people in your church.
Akachagua wale vijana wa kanisani kwako, wale vijana wadogo.
And together, we can do so much more.
Na tunaposhirikiana kwa pamoja tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana.
I want to spend the last few minutes I have with you praying about one thing.
Ninataka nitumie muda mchache uliopo pamoja nanyi kuomba juu ya jambo moja.
I think that today the Holy Spirit wants to highlight names to you.
Ninaamini ya kwamba au natafakari ya kwamba Roho Mtakatifu anataka kukuonyesha baadhi ya majina katika kanisa lako ya hawa vijana wa kizazi kijacho.
In just a few minutes, we're going to pray.
Na katika dakika chache au katika muda mfupi tutaenda kuomba.
And I believe the Holy Spirit's going to put people in your mind
Na ninaamini kabisa Roho Mtakatifu ataenda kuweka katika ufahamu wako majina fulani
that I want you to pray for every day this week.
ambayo ninataka wewe uwe ukiomba kwa ajili ya hayo majina ambayo Roho Mtakatifu ataweka katika siku hizi zitakazokuwepo mahali hapa,
That the Lord would give you a heart of compassion for them.
ili kwamba Bwana aweze kukupa ule moyo wa huruma na kurehemu juu yao.
Over the next couple of days, I'm going to share more.
Na katika siku chache zijazo nitakwenda kuwashirikisha nyinyi zaidi vile ambavyo ninavyo.
I'm going to give you strategies about how to disciple the next generation.
Nitaenda kukupa mikakati ya jinsi ya kuweza kuwafanya wanafunzi hawa kwa kizazi kijacho.
We're going to talk about how to equip them with understanding the Bible.
Na tutaenda kujifunza jinsi ya kuwawezesha namna ya kuelewa Biblia au maandiko.
I'm going to help you learn to speak the language of Gen Z.
Na nataka niende kufundisha pia kutumia lugha au lugha zinazotumika na kizazi hiki kinaitwa Generation Z au Z.
We're going to talk about how to steward technology.
Say again?
We're going to learn how to steward technology.
Tutaenda kujifunza pia namna ya kuwa mawakili wa tehama au ufundi wa teknolojia.
And I'm also going to teach you on how to develop them in leadership to lead in your churches.
Na pia nitaenda kukufundisha namna ya kuwasaidia kukuza vile vipawa vya kiuongozi waweze kufanya vizuri pale kanisani kwako.
But I could tell you all of the best strategies in the world,
Na nitaenda kuongea mikakati mingi ambayo inatumika duniani.
but if we don't start with the right heart posture,
Na kama tunaweza tukajifunza mambo hayo yote, lakini kama hatutakuwa na moyo ulio sahihi,
none of the strategies will matter.
na mikakati yote hii haitaweza kufanya chochote kama mioyo yetu haitakuwa iko vizuri katika hali ya kuchukuliana na kuwarehemu.
Because as pastors and leaders for the next generation,
Kwa sababu sisi kama wachungaji na viongozi kwa ajili ya watoto wa kizazi kijacho,
it needs to start with our heart.
inahitaji kwanza kuanza na mioyo yetu.
One of the prayers I love to pray
Na moja ya maombi ambayo ninapenda kuomba
is, Jesus, thank you for choosing me.
kwamba Yesu, asante sana kwa kunichagua mimi.
Jesus, thank you for choosing me.
Yesu, asante sana kwa kunichagua mimi.
I hope we have gratitude in our hearts this week.
Ninaamini na ninaomba kwamba tutakuwa na moyo huo wa shukurani katika wiki hii ambayo tutakuwepo mahali hapa,
That before we had a microphone or a stage,
ili kwamba kabla hatujapata hata hii fursa ya kunena katika mimbari kama hizi,
before we knew the Word of God,
kabla hatujalijua neno la Mungu,
before we did anything good for God,
kabla hatujakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kizuri mbele za Mungu,
He chose us.
yeye alituchagua sisi.
Not because we have it all together, not because we have it all,
Na say again? Na kwa sababu sasa tunavyo hivyo vitu vyote,
but because He saw our brokenness
lakini ni kwa sababu pia aliona ile hali ya kuvunjika na udhaifu wetu,
and He saw the gold inside of our hearts.
lakini aliona vile vitu vizuri ndani ya mioyo yetu,
He refined you and changed you.
akakutengeneza, akakufanyanga, akakufanya kuwa bora.
He has made you more into His likeness, His image.
Na sasa ameendelea kufanya kuwa kama yeye alivyo, amekufanya kuwa katika sura na mfano wake.
And now He says, go and do the same to the next generation.
Na hivyo ndivyo anavyosema sasa, nenda ukafanye hivyo kwa kizazi kijacho.
And And so what I want to do just for the next couple of minutes
Kwa hiyo kitu tunachotaka kufanya sasa kwa dakika chache zijazo,
is you can stay seated in your seats,
unaweza ukaendelea kuketi hapo ulipo,
but I would love for everyone to close their eyes.
lakini napenda pia uweze kufunika macho yako.
And I just want you to have a moment of gratitude with Jesus.
Nataka upate muda au fursa ya kuwa na wakati wa shukurani mbele za Bwana.
Would you tell him, Jesus, thank you for choosing me.
Unaweza kumwambia kwamba Bwana, asante kwa kunichagua.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You chose us, Jesus.
Ulituchagua sisi.
You appointed us, Jesus, to go and bear fruit,
Ulituweka sisi ili kwenda kuzaa matunda, ili yale matunda yaweze kudumu
fruit that will last from generation to generation.
kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine.
I believe the Lord would say to you today,
Ninaamini kabisa Bwana atasema na wewe leo
the fruit I want you to bear
kwamba matunda ninayotaka uweze kuzaa
is not just for you and your generation,
si kwa ajili yako wewe katika kizazi chako,
but you will see fruit into the next generation
ili kwamba uweze kuona matunda hata kwa kizazi kijacho na kizazi kile kingine na kizazi kinachofuata baada ya hicho,
and the next generation and the generation after that. That there will be large vineyards and gardens
ili kuweze kuwa na bustani kubwa sana zenye matunda mengi.
full of fruit from your labor.
Yawe ni matunda ambayo ni mazao ya kupambana kwako, ya kufanya kazi kwako, ya kutumika kwako.
Jesus says that the harvest is ripe,
Yesu anasema mavuno yameiva,
but the laborers are few.
lakini watenda kazi ni wachache.
And you are being called to raise up the next generation of harvesters.
Na sasa Mungu anakuita ili uweze kuwa ni muinuaji au mtengenezaji wa watenda kazi kwa ajili ya kizazi kijacho.
I want to pray this one last scripture to you.
Nataka niombe na wewe kupitia andiko moja la mwisho kwa siku ya leo.
John chapter 3,
Yohana sura ya 3 na mstari wa 30.
verse 30. It's a beautiful proclamation from John the Baptist.
Hili ni andiko zuri sana la kitangazo kutoka kwa Yohana.
He is declaring this about Jesus.
Anatangaza au anatoa tamko hili kuhusu Yesu Kristo.
And I pray that this declaration is true of us in this room.
Na ninaamini kwamba ili tangazo au tamko hili litaenda kuwa hivyo kwako wewe na kwangu mimi mahali hapa asubuhi ya leo.
That this week, this would be the cry of our hearts.
Ili kwamba wiki hii na siku hizi ambazo tutakuwepo hapa iwe ni kilio cha mioyo yetu.
John the Baptist says this of Jesus.
Yohana Mbatizaji alinena maneno haya kwa habari ya Yesu.
He says, he must increase and I must decrease.
Akasema kwamba Yesu lazima aongezeke na yeye azidi kupungua.
He must increase and I must decrease.
Anasema Yesu uongezeke, mimi nipungue.
He must increase and I must decrease.
Yeye lazima aongezeke, mimi nipungue.
Jesus, we pray in this place
Yesu Kristo, tunaomba mahali hapa ya kwamba wewe utaongezeka na sisi tutapungua,
that you would increase and that we would decrease. Would your glory increase?
ili utukufu wako uongezeke
Would our pride decrease?
na kiburi chetu kishuke chini na umaarufu wetu ushuke chini zaidi.
Would your delight increase?
Wewe ambaye Bwana unapenda uongezeke,
Would our ego decrease?
ili pia na kiburi na kule kujiona kuweze kushuka chini.
God, we say, not our will, but yours be done.
Bwana, tunasema si mapenzi yetu bali mapenzi yako yatimizwe.
We want to be used to reach the next generation.
Tunataka tutumike au tutumiwe kukigusa, kukifikia kizazi kijacho.
Lord, I pray for every pastor and leader in this place.
Bwana, ninaomba kwa ajili ya kila mtumishi, kila mchungaji aliyepo mahali hapa.
Give them a heart of compassion for the next generation.
Ninaomba uwape ule moyo wa huruma, moyo wa rehema, moyo wa kuchukuliana.
Give us a heart to see them as you do.
Uwape moyo wa kuwatazama kizazi kijacho kama vile wewe unavyotazama.
Lord, we cannot do this without you.
Bwana, hatuwezi kufanya hivi sisi wenyewe.
Holy Spirit, I ask in this moment
Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa wakati huu
that you would highlight names for the next generation.
ya kwamba utawapa kuona majina fulani ya watu fulani wa kizazi kijacho.
People in our churches,
Watu vijana hawa katika makanisa yetu,
people in our city,
watu vijana hawa katika miji yetu,
that you are calling us to disciple.
ambayo unatuita sisi kuweza kuwekeza ndani yao na kuwafundisha.
We're going to take the next 2 minutes,
Tutaenda kuchukua dakika nyingine mbili.
and I want you to pull out something to write with,
Ninaomba uweze
to write or to use your phone.
Ninaomba utumie muda huu sasa kuandika au kutumia simu yako kwa kuweka kumbukumbu hii.
We're going to ask the Holy Spirit to give us names.
Tunaenda kumwomba sasa Roho Mtakatifu akupe majina ambayo utayaandika eza kwenye simu au kwenye karatasi.
As the Holy Spirit gives you a name, I want you to write it down.
Roho Mtakatifu anapoleta jina, naomba uliandike lile jina mahali fulani.
These will be the names you pray for this week.
Hilo ndo jina au ndo majina ambayo utaenda kuomba katika wiki hii.
And that God would give you a strategy this week to reach them.
Na Mungu ataenda kukupa mbinu au mikakati ya kuweza kuwafikia au kusema na hao watu ambao majina yao Roho Mtakatifu amekupa.
They may be names of people in the church,
Wanaweza kuwa ni watu, majina ya watu katika kanisa,
or they may be someone that is not in the church.
au inaweza kuwa ni mtu ambaye hayupo kabisa katika kanisa.
Whoever the Holy Spirit highlights, write them down.
Yeyote yule ambaye Roho Mtakatifu atapitisha katika ufahamu wako, hebu andika.
We're going to pray for them to encounter God this week.
Na tutaenda kuomba kwa ajili hao Mungu aweze kufanya kitu.
And next week, when you go home,
Na wiki ijayo utakapokuwa umeenda nyumbani pia,
you can go to them with new strategies and new ideas.
na unaweza ukaenda ukawafikia hawa watu ukasema nao ukiwa na mbinu mpya ambayo Roho Mtakatifu atamwekeza ndani yako.
But most importantly, with a heart of compassion.
Lakini cha muhimu na kikubwa kuliko vyote ni ule moyo wa huruma, moyo wa rehema.
So I'm going to stop speaking and let the Holy Spirit speak.
Na sasa naacha kuzungumza na turuhusu Roho Mtakatifu aseme na wewe, aseme na sisi kuhusu haya ambayo tumejifunza.
Pray and ask the Holy Spirit to give you names.
Sasa omba na mtake Roho Mtakatifu kukupa wewe majina hayo ambayo atayapitisha kwako.
I'll come back in 2 minutes and pray to close.
Na sasa katika ndani ya dakika hizi mbili fanya hicho kitu, alafu tutakuwa tunahitimisha.